Enyi watu, mtumainini siku zote. Ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Hii ni aya ambayo ni sehemu ya pili ya wimbo huu wa Zaburi 62, ambako kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 7 ni uzoefu wa Daudi katika kumtumaini Mungu, na aya ya 8 hadi ya 12 ni wito wa Daudi, wito wa Mungu kupitia Daudi kwa watu wote wanachoweza kufanya wanaposema wanamtumaini yeye. Kwa hiyo ni wito, kila ambacho Daudi amepitia na akaona ni kizuri ndicho anachotiwa moyo kwa wanaoimba wimbo huu waweze kukipokea. Na ni katika sehemu hiyo ya pili ya wimbo huu ndiko andiko, aya kuu inayobeba mada hii, nitakwenda nikimtumaini Yesu, inakotokea. Wakati wa mchana, sehemu ya kwanza ya somo hili, tumaini katika mwendo, ilikuwa ni kutupatia ni aina gani ya tumaini kwa mjibu wa Zaburi 62. Hili tusipate shida na kulichanganya. Ilibidi tusafiri tuone hii ni hatua ya tano ya tumaini. Hatua ya kwanza ni tumaini linalolia kwa sababu ya yanayotokea yasiyo rafiki na maisha yetu. Tuliona kielezo cha ule wimbo wa Zaburi 30 aya 8 hadi ya 10. Tumaini la pili ni tumaini linalougua ama kulalama. Maumivu yanapokuwa makubwa sana, lakini bado unazungumza na Mungu. Tuliona katika Zaburi 55 aya ya kwanza hadi ya 5. Anapougua mnenaji mbele za Mungu kwa sababu ya yanayotokea, yanayoleta maumivu na machozi. Hapa ni kuugua na kulalama mbele za Bwana. Lakini sio Zaburi 62 inayotoa tumaini la pale. Tumaini namba 3 ni lile linalotoa hoja wakati ninatumia andiko alichotenda Mungu wakati uliopita na alichoahidi kutenda siku zijazo, nikianukuu kama ushahidi na ninavyomjua Mungu, nikitazamia anaweza tenda hivyo. Tuliona katika Zaburi 77 aya ya kwanza hadi aya ya 9, na hususan yale maswali 6 kwenye ile aya ya 7 hadi aya ya 9 yanayoonekana kuhoji, je, Mungu amebadilika? Mbona afanye vile Biblia inavyosema na alivyoahidi kutenda? Hapa ni mahali ambako aya nyingi za maandiko zinachukuliwa na kuletwa mbele za Bwana, kwa maana ya kwamba tunafahamu ndivyo Mungu anaweza kufanya. Lakini sio tumaini hilo, tumaini linalotoa hoja mbele za Bwana. Hapana, Zaburi 62 na tumaini jingine. Na tumaini hatua ya 4 ni lile tumaini linalosihi. Hapa si Mungu atende kwa sababu ya lolote zuri nililonalo ama nililotenda, ila kwa sababu ya ajenda yake mwenyewe ambayo hata wakati mwingine sisi hatuijui, ila kwa sababu amedhihirika akifanya hiki na kile, basi tunamsihi atende kwa sababu ni ajenda yake. Na tuliona katika Zaburi 80 aya ile ya 7 hadi aya ya 14. Hii ni tumaini linalosihi. Tumaini linalosihi. Zaburi 62 haiko katika tumaini hilo kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia la kwanza, la pili, la tatu, Linahusu mimi, Mungu afanye kitu kwa ajili yangu. Maumivu, kuna kulia, lakini hatua ya namba 2 ni kama kuna msiba, tukio zito, mahuzuni na uchungu moyoni. Hiyo ni hatua ya tumaini, lakini bado namshikilia yeye. Na hatua ya tatu ni pale ninaponukuu vile Mungu alichosema katika maandiko matakatifu kuonyesha kwamba ni wewe ndio huyo huyo uliyeahidi, na mbona ulitenda kwa wengine na umeahidi kutenda pia siku za usoni. Tumaini linalotoa hoja mbele za Bwana kwa kunukuu aya za maandiko matakatifu na ahadi zake. Hiyo yote maana ya kwanza, ya pili ya mtaka yana msihi, yanazungumza na Bwana afanye kitu kwangu kuhusiana na ninayopitia. Lakini ya ile ya nne inahama gia, inakuwa si mimi tena, lakini Mungu ufanye kwa ajili ya ajenda yako. Tumaini linalo si. Lakini Zaburi 62 haizungumzii katika hayo yote, badala yake ni tumaini linalokaa kimya. Tumaini linalokaa kimya lina sifa zifuatazo. Moja, halishughulikii yanayoendelea, yanayonizunguka, halishughulikii nayo. Kwa hivyo kama ni ugonjwa, huendi mbele za Bwana ukishughulika na yeye kwa kuugua kwako. Hamna. Tumaini linalokaa kimya halishughuliki kama hali ya kiuchumi ni mbaya, kwamba Mungu kafanye kitu kwa ajili ya ninachopitia. Yaani mazingira yawe ni ya njaa, kwa maana ya kiuchumi, maana ya maradhi ya kiafya, kwa maana ya mahusiano. Ukiwa mbele za Bwana haushughuliki na jambo hilo. Tumaini linalokaa kimya halihangaiki Mungu abadilishe mazingira niliyomo hata kidogo. Iwe ni ofisini, hali ni mbaya kwa sababu ya uaminifu wako. Ukienda mbele za Bwana haushughuliki kabisa kwa Bwana badilisha huyo mtawala, bali fanya hiki, hapana. Hiyo ni jambo la kwanza, halizungumzi kubadilisha mazingira niliyomo. La pili, tumaini linalokaa kimya halimsemi Mungu, halizungumzi upande wa Mungu, does not address God. Halimwambii chochote Mungu. Hamna. Tumaini linalokaa kimya linashughulikia nafsi ya huyu anayezungumza na Bwana. Halizungumzii kwamba Bwana imekuwa hivi, hapana, bali linazungumza na muhusika. Ndio maana ile aya ya kwanza inasema, nafsi yangu ya mngoja Bwana peke yake kwa kimya, kwa maana wokovu wangu watoka kwake. Na ile aya ya 5, nafsi yangu umungoje Bwana. Kwenye aya ya kwanza ni kama anatoa taarifa, nafsi yangu ya mgoja, ni kama unamwambia mtu mwingine, nafsi yangu mimi namgoja Bwana peke yake kwa kimya. Na ile neno peke yake Kiebrania limetajwa kwenye hiyo Zaburi 62 mara 4, only, peke yake, peke yake. Alafu aya 5 sasa anakuja yeye mwenyewe sasa anasema, nafsi yangu sikiliza, mgoje Bwana peke yake kwa kimya, kwa maana tumaini langu latoka kwake. Kwa hivyo ngoja kwa kimya, na tuliona hilo neno kimya, damia ama damamu, ambayo lina maana ya kutozungumza, kuwa bubu na sio kwa kinywa. Ndio maana tunaingia sehemu ya pili uweze kuangalia ni kitu gani anachokisema hapa. Sehemu ya pili ya somo hili, tumaini katika mwendo, inakwenda kutuonyesha ni nini linafika wapi ili tumaini, na nini maana ya kukaa kimya hasa. Halafu tutaangalia maana ya kibiblia ya aina hii ya tumaini. Kwa hiyo yako mambo matatu: nini maana ya kukimya unaotajwa, alafu maana ya pili ambayo tunakwenda kuiona ni hii kwamba linakwenda mpaka linafika wapi, na maana ya tatu ni hii, ni nini hasa maana ya kibiblia ya tumaini. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante tena jioni hii kwa kuwa tayari kunena nasi ili tupate tumaini hili la kweli na muhimu sana katika kipindi hiki cha wakati wa mwisho. Roho Mtakatifu akanene nasi na kutuwezesha kuelewa na kuitikia katika jina la Yesu Kristo, amina. Nafsi yangu mngoje Bwana kwa kimya. Ukimya unaosemwa pale sio wa mdomo, ni nafsi, ni ukimya, ni ukimya wa nafsi. Neno la Kiebrania nafsi inaitwa nefesh. Nefesh linatafsiriwa kama nafsi, ndio maana unaona kwenye Kiswahili nafsi, Waingereza wanatumia neno soul. Lakini hilo hilo nefesh lina maana ya akili, the mind. Neno hilo pia linamaanisha ya mapenzi, the will. Kwa maana sio matashi hasa, lina maana ya uamuzi ama uchaguzi. Kwa hiyo unaweza ukatafsiri hivyo na ukawa sahihi kabisa kwa lilo neno nefesh. Kwa hiyo anachosema ukae kimya, ndio maana ukitaka utafsiri bila mgogoro wowote, ukiweka hilo neno nafsi umetenda vema zaidi. Na nashukuru kwa Kiswahili wameliweka wazi kabisa, nafsi yangu mgoje Bwana. Kwa hiyo hii ni kusema unajiambia mwenyewe katika ufahamu wako wote, haumwambii mtu mwingine, huambii mazingira, wala uzungumzi na Mungu, ila umeona kabisa hapa aliyetakiwa kusikia ni mimi mwenyewe. Yaani hapo nasema mimi Semba, mgoje Mungu pekee kwa kimya. Kwa hiyo usiseme chochote, nafsi, usiseme chochote wala usipokee nuru yoyote kutoka kwingine. Ina maana ya nini? Ya kwamba hakikisha wewe nafsi yangu, wewe nafsi yangu, uzibe masikio, usisikie sauti yoyote na nuru yoyote inayotoka kulia, inayotoka kushoto, izime, funga kila kitu mpaka nafsi yako yote ingie mahala. Tutakuja kuangalia wapi inaenda, ufikie pale. Kwa hivyo ndicho akieleza nefesh, anazungumzia mimi mwenyewe, wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa uko mbele za Bwana, tutakuja kuangalia vizuri kwamba tutafanya vizuri ikiwa tutasema na nafsi pale tunapokuwa katikati ya changamoto, kwa sababu ni ukweli huu kwamba Mungu habadiliki, habadiliki. Kwa hiyo hata tukiingia kwenye tumaini linalotoa hoja la kutaja utendaji wa Mungu na alivyoahidi kutenda, na tukamletea mbele za Bwana kama orodha ya ahadi za Bwana, ni Mungu hajabadilika bado. Ninapenda mtunga Zaburi katika Daudi anapotunga ule wimbo namba 77, wakati anajiuliza, je, Mungu amebadilika? Ingawa ule wimbo ni wimbo wa kitaifa katika swala zima la kile ambacho dhiki inatokea kwa taifa. Na kama nilivyoeleza pia kadhalika umewekwa wakfu kwa ajili ya Yeduthuni, ambao ni miongoni mwa zile familia tatu maalum kwa ajili ya kumsifu Bwana kwa nyimbo, lakini kumtumikia Bwana. Kwenye ile aya 10, hebu funua tu Zaburi uone hapo. Naomba hebu usome hiyo Zaburi 77 na ile aya 10. Alikuja kuelewa kitu moja cha muhimu sana pale wakati ameuliza yale maswali sita. Je, Mungu, je neema, je rehema zako, je fadhili zako, je hasira zako zime. Sasa alipomaliza ile aya ya 9, hiki ndicho alichokuja kukiri baadaye. Hebu soma aya ya 10 peke yake, Zaburi 77.
Nikasema ndiyo udhaifu wangu huo,
Nikasema ndio udhaifu wangu huo.
lakini nikaikumbuka miaka ya mikono yangu.
Umeketi wapi unayesoma? Yuko wapi aliyeketi? Maana huwa kuna kitu kikiwekwa kinazuia mvutano wa microphone, lakini kama utakuwa hujakiweka inaweza ikawa ina mvutano huo tena. Okay?
Nikasema ndiyo udhaifu wangu huo,
Nikasema huu ndio udhaifu wangu.
lakini nikaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu.
Soma vizuri tena hapo. Lakini
Lakini nikaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu.
imeandika nikaikumbuka.
Nitaikumbuka.
Ninaelewa ulivyosoma. Usogee kwenye mwanga. Nitaikumbuka. Kitu anachosema pale, anasema huu ndio udhaifu wangu. Unajua yale maswali sita anapomaliza tu anasema huu ndio udhaifu wangu. Lile neno la Kiebrania udhaifu na maana huu ndio ugonjwa mbaya, huu ndio ugonjwa wangu mkubwa. Upi? Kudhani Mungu amebadilika. Nisikize ndugu zangu, yaani wewe sio wa kwanza na hautakuwa wa kwanza. Ukifikia hatua na kudhani Mungu amebadilika siku hizi, Zaburi 77 inasema huo ndio ugonjwa wetu. Yaani ugonjwa mkubwa wa muumini, wa Mkristo, ni pale anapofikiri Mungu amebadilika. Kwa sababu kama Mungu anabadilika, anakoma kuwa Mungu. Kwa sababu Mungu habadiliki. Kwa nini habadiliki? Siku zote yeye yuko sahihi 100% siku zote, na anajua mwisho tangu mwanzo. He changes not. Ndio maana saa nyingine tunaposoma zile aya, Musa akaomba, Bwana akagaili. Unajua hata Kiswahili unapata shida kutafsiri ile neno kwa sababu anasema Mungu akagaili, kwa sababu ni lile neno la kutubu, kwamba Mungu akatubu. Sasa unaona, sasa Mungu tena anatubu. Ndio maana Kiswahili wanasema halitakuwa vizuri, wakasema Mungu akagaili. Sasa unajiuliza, je, Mungu anaweza kutubu? Je, Mungu anaweza kugaili? Huenda hapa katikati huja kuangalia, kwa sababu Mungu habadiliki. Kwa hiyo ukienda haraka unasema Musa aliomba, Mungu akabadilika. Nenda pole, kwa sababu God does not change. Ni namna ambavyo mtu akisoma anaona amebadilika, kumbe hapana. Ikiwa habadiliki, ni mimi ninaposoma naona amebadilika vile. Amna. Angelikuwa Mungu anabadilika asingemwambia Musa shuka, maana watu wako wamejiharibu pale Horebu kwenye ile sanamu ya ndama. Asingemwambia Musa shuka. Kwa nini amwambia ashuke nikiwa ana hasira anataka kwenda kuwamaliza? Swali la pili, kwani Mungu anahitaji kibali cha Musa kuangamiza Israeli? Ndio nasema nenda pole na kauli zinazoonekana kama Mungu anabadilika. Hapana, habadiliki. Hapana. Ni kama anavyomuuliza Ibrahimu, ninaenda Sodoma, dhambi zao zimefika, ninakwenda nione kama ndivyo ilivyo. Halafu Ibrahimu anaanza kumsihi, utateketeza wakiwemo 50 wenye haki. Akashusha kiwango mpaka akaingia 10. Sasa na wewe unajiuliza kwamba je, alihitaji ruhusa ya Ibrahimu kuhusiana na wakazi wa Sodoma, Gomora na miji inazunguka? Hapa ndipo kuna jambo ambalo tunapaswa kufahamu, kwa sababu Mungu habadiliki. Kwani alihitaji azungumze na Ibrahimu jambo kama lile? Je, anataka ruhusa yetu sisi? Ikiwa kuja kwake mara ya pili hakuhitaji ruhusa yangu na ya kwako, ikiwa kuangamiza gharika ilipokuja hakuhitaji ruhusa ya Nuhu, leo anahitaji Ibrahimu? Leo anahitaji habari za Musa kwamba niangamize ili nikuinulie wewe uzao uwe taifa? Hapana. Lakini ukifuatilia utagundua, je, kweli alibadilika? Je, ni kusema Waisraeli hawakuangamia? Waliangamia. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunapaswa kufahamu, Mungu habadiliki. Kwa hiyo mtunzi wa wimbo anasema huu ndio ugonjwa wangu, kwamba Mungu amebadilika. Ni ugonjwa mkubwa sana. Tunaweza tukapitia aina yote ya maisha tunayopitia hapa duniani, lakini usije ukafikiri hata siku moja kwamba Mungu anabadilika. Kwa sababu tuliona ile kitabu kile cha tuliposoma wakati ule mchana kwenye Yakobo 1:17, hakuna kivuli cha kugeuka geuka, habadiliki. Tuliona pia kwenye Waebrania sura ya 13 na ile aya 8 kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wale wanaodhani Mungu wa Agano la Kale ni tofauti na Agano Jipya wanataka kutuletea awe miungu tofauti, sio yule aliyepo kule. Hawajui neema inayokuja kwa mkono wa Yesu Kristo, neema inayotajwa katika Agano la Kale, na sio mara moja, mara nyingi sana. Hata Nuhu mwenyewe Biblia inasema alipata neema. Yaani ukiona Mungu amebadilika safari hii, anaonekana atendi kama ilivyotenda wakati ule. Ni uelewa wangu tu, ndiyo yule yule wa kweli na asiyebadilika. Kwa hivyo nafsi yangu, usidhani Mungu amebadilika. Hapana, ni Mungu yule yule. Ukae kimya, umungoje yeye kwa kimya, kwa sababu mambo mawili yanatoka kwake. La kwanza, tumaini inatoka kwake. La pili, wokovu unatoka kwake. Na hivyo ndivyo aya inavyoeleza. Kwa hiyo nafsi, kaa kimya, sio mdomo, nafsi. Kwa hiyo nini? Maamuzi yangu nini? Akili yangu nini? Nafsi yangu. Usirukeruke huku na kule, kaa, mngoje kwa kimya. Hilo neno damia ambayo katika tafsiri ya kwanza ya Biblia ya Agano la Kale kutoka Kiebrania kwenda Kiyunani ilifanyika katika karne ya 3 kabla ya Yesu, na ilifanyikia katika nchi ya Misri ndani ya utawala ule wa Alexander, mojawapo ya majenerali wale waliobaki wenye nguvu. Na wakati wa Wayahudi wa Israeli walipata shida, lugha ilikuwa ni ya Kiyunani, kwa hiyo walipata shida kusoma Biblia ya Kiebrania. Kwa hiyo ikaonekana iwekwe tafsiri ya Kiyunani. Tafsiri ya kwanza ya Agano la Kale katika lugha ya Kiyunani ndio inaitwa Septuagint. Septuagint ama LXX. LXX ndio tafsiri ya lugha ya Kiyunani, lakini ni Agano la Kale. Ilifanywa chini ya kuhani mkuu ambaye aliwatuma wasomi wa Kiebrania 70 wakaja kufanya tafsiri hiyo, na walitumia siku 70 wakakamilisha tafsiri hiyo katika lugha ya Kiyunani. Neno waliolitumia pale damia kwenye hiyo ngoje Bwana kwa kimya, wanatumia neno hupatage. Imebadilika kidogo kwenye nani, hupatage, ambao neno lake katika hali ya kawaida inaitwa hupamone. Hupa maneno ni maneno mawili. Hupa manake ni kuwa chini, alafu mone ni kuweka chini, salimisha chini. Kama ingekuwa ni hii, basi unakuwa chini ya hii hapa. Sasa hupamone ndio neno lililotumika ambalo limetajwa pia, enyi wake watiini waume zenu. Ni hupamone, tofauti na ile neno unaozungumzia enyi watoto watiini wazazi wenu, linaitwa hupakouo. Kuna tofauti ya utii wa watoto kwa wazazi na utii wa mke kwa mume. Inatumika neno upamone. Upamone maana yake jisalimishe, weka nafsi yako chini ya kwa hiari yako mwenyewe, sio kwa sababu kuna mgandamizo, kuna shinikizo. Hapana, hupamone, you put under the authority, willingful, kwa hiari. Ndio Waingereza wanatumia neno submission, you submit, unajisalimisha, lakini sio kwa mamlaka kwamba usipofanya itakuwa vile. Ufanya hivyo kwa furaha na ukisubiri atakachoeleza huyu ambaye kwake unaweka juu chini yake. Hupomone ndio hilo neno lilotumika pale damia, hupatage ama upone, maana yake nafsi yangu jiweke chini ya Mungu kwa kimya, usifanye chochote, jisalimishe kwake. Kwa hiyo ina maana kunapokuwa na hili tumaini, ni tumaini ambalo halisalimishi mazingira kwa Mungu wala chochote, bali ni muhusika ndiye anayejisalimisha kwake. When you surrender yourself, unajiweka chini yake mwenyewe, ndipo inamaanisha hapo umeiweka nafsi. Kwa hiyo mazingira yamenizonga, ndio. Ugonjwa umekaa, sawa. Hali ya uchumi ni mbaya, kweli kabisa. Mahusiano yanataka kuharibika, ndio. Maumivu ni makali, sawa. Hii ndiyo saa ya kumwambia Mungu chochote? Hapana. Hii ni saa ya kuambia nafsi yale uliojifunza miaka yote. Mungu ni mwema, ana nguvu, anaokoa na yuko kila mahali kwa wakati wote. Ndio muda wake umefika. Put yourself under, jisalimishe chini yake kwa furaha, tena kwa hiari kabisa. Sio kwamba anakwenda kufanya chochote. Nafsi yangu jisalimishe kwake. La pili, inamaanisha nini kujisalimisha kwake? Ili ujue ya kwamba sio Mungu njoo badilisha mazingira. Nataka usikilize kwa sababu sio mara ya kwanza Daudi anaitumia tena hilo neno damia ili uweze kufahamu maana yake nini. Nenda Zaburi 131. Zaburi 31, alafu usome ile aya ya pili na ya tatu. 131 Zaburi. Hebu soma hapo.
Anatuletea kielelezo kitakachotusaidia kujua nini maana ya nafsi kuwa kimya, kujisalimisha. Hebu soma.
Hakika nimeituliza nafsi yangu
Nimeituliza nafsi yangu
na kuinyamazisha
na nimeinyamazisha
kama mtoto aliyeachishwa
kama mtoto aliyeachishwa
kifuani mwa mama yake,
kunyonya.
kama mtoto aliyeachishwa,
Ngoja, angalia vizuri hapo.
kama mtoto aliyeachishwa,
Kama mtoto aliyeachishwa
ndivyo roho yangu ilivyo kwangu.
ndivyo nefeshi. Angalia vizuri hapo, ametumia neno roho, lakini ile neno nefeshi, nafsi. Kama mtoto alivyoachishwa katika kifua cha mama yake, aliyeachishwa kunyonya, ndivyo na nafsi yangu ilivyo. Yaani sikiliza kidogo hapa, kwa sababu ni vizuri kuweza kufahamu. Kwa hiyo hapo hii inamaanisha nini? Nafsi inapoachishwa, mtoto anapoachishwa kunyonya ni kitu gani? Mtoto anayenyonya uhusiano wake na kifua cha mama ukoje? Nenda Maombolezo sura ya 4 na usome ile aya ya 4. Hatukusoma ile aya ya 3 kwa sababu nilijua umeandika, utasoma kwa wakati wako. Hebu nenda Maombolezo sura ile ya 4 na ile aya ya 4. Uone sifa ya mtoto anayenyonya anavyofanana. Hebu soma Maombolezo sura ya 4 na ile aya ya 4. Ile aya ya 4. Hebu soma hapo.
Ulimi wa mtoto anyonyaye
Ndio.
wagandamana na kaakaa lake kwa kiu.
Sasa unakaa ni kinywa, ulimi unagandamana pale. Anasema una upale ndio unagandamana kabisa wa mtoto anayenyonya.
Watoto wachanga waomba chakula.
Wao wametafsiri watoto wachanga ni neno lile lile lenye maana ya wanaonyonya. Kwa hiyo ndio maana usije ukaona tofauti. Ni uandishi wa ushairi wa Kiebrania. Ni neno hilo hilo na tafsiri nao wametafsiri tofauti kidogo, lakini hilo neno kwamba mtoto anayenyonya ama mtoto walioachishwa anayenyonya, kwa maana ile ile ni huyo huyo mtoto anayenyonya. Anatueleza sifa yake. Ngoja niwaambie kidogo uelewe nini maana yake, kwa nini pale Zaburi 131 aya ya 2 inasema nimeinyamazisha nafsi yangu kama mtoto aliyekoma katika kifua cha mama yake. Kaa vile chukua watoto wa aina mbili. Mmoja ni yule anayenyonya, halafu mwingine ni yule aliyeachishwa kunyonya. Mama akija nyumbani wote watamkimbilia. Uongo kweli? Kama alikuwa ametoka muda mrefu, akirudi wote watamkimbilia ama watamkimbilia? Lakini watamkimbilia wana malengo mawili tofauti. Mtoto anayenyonya lengo lake ni msosi. Yaani anatamani akanyonye, atosheke, alafu anashuka anatembea. Stori zinaendelea. Yeye anamfuata mama kwa sababu ya chakula, ndicho kitu chake cha kwanza. Tena ile neno lililotumika pale, craving for food, ndio neno la Kiebrania lilotumika. Yaani akimwona mama anayenyonyesha mtoto anakuja kwake, yaani anamchangamkia kwa sababu ya msosi. Anakwenda kunyonya kwa sababu mazingira yanayomzunguka ya njaa. Anajua tayari mama ameleta jibu, na jibu ni chakula. Yule aliyekoma kunyonya atamkimbilia mama, lakini hoja siyo chakula. Naomba uangalie tofauti. Hoja ya huyu mtoto aliyekoma, anachotafuta ni ile intimacy, uhusiano wake na mama. Anapomwona mama anajisikia amani, anajisikia usalama, anataka akae na mama yake, wala hata muomba kunyonya hata siku moja. Amekwisha kukoma, lakini bado ana uhusiano wa karibu na mama, na anapofika kwa mama sio kwa ajili ya kunyonya, ila kwa sababu ya uhusiano, intimacy, relationship between. Hicho ndicho aliyekoma alicho nacho, lakini anayenyonya yeye ni swala la chakula. Biblia inasema kama mtoto aliyekoma kunyonya ndivyo nilivyo mimi na Mungu wangu. Yanapomkimbilia Bwana, sio unipe mkate, nipe afya, naomba kazi, ninaomba hiki na kile, fanya hiki na kile. Hey, hiyo ni tabia ya watoto wanaonyonya.
Na Ukristo wa watu wengi ni watoto tunaonyonya. Huo ndio tunaochangamkia. Ndio maana nasema na yangu kama nilivyonyamazisha kama mtoto aliyekoma katika kifua cha mama. Yaani yeye anamfuata Mungu sio kwa sababu ya kupokea vitu vyake, anamfuata Mungu kwa sababu ya relationship, sio vitu. Amna. Ukifikia Ukristo ambao unajivunia Mungu wako kwa sababu ya uhusiano na sio kwa sababu ya mahitaji, ukifikia Ukristo huo, now we are talking. Sasa tutakuwa tunahubiri, sasa tutakuwa tunanena. Huyu ndio Mkristo wa kweli ambaye yeye anamkimbilia Yesu kwa sababu ya uhusiano na sio mahitaji. Ikiwa kwenye orodha yako mnaipamba katika sala na orodha ya mahitaji, yani wewe unapochangamka ni kwa sababu umepokea kitu kwake. Huo wote ni watoto wanaonyonya. Yani uhusiano wako wote, mama akija ni msosi. Alafu bahati mbaya wengine mpaka wanasema niko mlimani nimefunga, lazima Mungu afanye kwa sababu ya msosi. Mahitaji ndio yanakupeleka kabisa maisha ya kufunga. Yaani kabisa unafunga siku 3, unafunga siku 7 kwa ajili ya ajira kabisa, hata aibu hauna. Kabisa unafunga siku 3 kwa ajili ya afya upone. Hivi unajua mbingu ni kwa vile Yesu alisema wasamehe maana hawajui watendalo. Yaani Mungu kweli atatupatia fursa sisi ya kuomba na kufunga kwa ajili ya kupona afya ya mwili. Hakuna mahali tumeahidiwa kwamba tutakuwa na afya zote. Hatuna maandiko. Hatuna. Hakuna mahali tumeandikiwa habari hizo. Ila kwa sababu tunazipenda, tunazitengenezea, tunatengeneza bomu kwa ajili yetu sisi wenyewe na litalipuka tu, kwa sababu sivyo Yesu anavyosema. Tutakuja kuangalia kuanzia kesho kutwa, tutakuja kuona juu ya ukweli huo. Tunajitengeneza wenyewe kuwa wahanga kwa shetani kwa kumtafuta Mungu ambaye Biblia haimsemi wa namna hiyo. Hakuna Mungu wa namna hiyo. Aliyewahi kutuahidi namna hiyo? Hakuna. Tutasikiliza atakavyosema yeye mwenyewe, kwa sababu ili tumaini alishughuliki na environment, inashughulika na nafsi yangu, mngoje Bwana. Kwa hiyo linakimbilia wapi? Tumaini katika mwendo linaishia katika kifua cha mama, sio kwa ajili ya chakula, ila kwa sababu ya uhusiano. Ikiwa ibada yangu na ya kwako, uaminifu wako na wa kwangu uko katika uhusiano, watenda vema, kwa sababu hivi vingine vyote vitajaribiwa, na kuna vingine hata ungelikuwa bingwa wa mahesabu kiasi gani vitatindika. Iwe ni afya, iwe ni fedha, iwe ni nini, vitatindika kwenye hii dunia. Endelea tu kuja wiki hii. Na ikiwa hivyo ndivyo vinavyounganisha uhusiano wako na Mungu, kadri vitakavyotindika ndivyo utakapotindika kwa Mungu wako. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Hao ndio waliamini jina lake. Haisemi waliopokea vitu vyake. Waliompokea yeye, sio vitu vyake. Walimpokea yeye, sio vitu vyake. Kwa hiyo mwendo, tumaini liko kwenye mwendo kwa Mungu na sio vitu vya Mungu. Linakwenda kumkumbatia Mungu mwenyewe na sio vitu vya Mungu vinavyokumbatiwa. Jambo la tatu, Biblia inalisemaje ili tumaini? Naomba watu wanne waje hapa. Naomba watu wanne waje hapa. Naomba watu wanne tu waje hapa. Nataka usikilize Biblia inasema nini inaposema enyi watu mtumainini siku zote. Maana hizo siku mbili bado nitakuwa kwenye hii sehemu ya kwanza, hii aya ya 8 ya Zaburi 62. Enyi watu mtumainini siku zote. Kwa hiyo bado tunahangaika kujua ni tumaini gani hili leo na kesho.
Asante, watu wanne wako hapa. Lile neno ambalo linaitwa tumaini, shika njoo hapa moja, moja njoo hapa. Hilo neno Waebrania wanaandika kutoka kulia kwenda kushoto. Naomba usikilize, hili ni darasa sio la Kiebrania, kwa sababu nataka ukweli fulani uweze kufahamika hapa, na ninalazimika kuingia kwenye lugha ya Kiebrania kidogo, usikilize. Lile neno tumaini katika Zaburi 62 ama popote kwenye Agano la Kale, lugha ya Kiebrania ndio hili neno inaitwa batach. Batach, hapa nimeweka tu a ambayo ni hamet, hapa ningeweka pata ambayo ni a ndogo fupi, hii ni a ndefu, hamet. Lakini hii ndio herufi ya kwanza. Hii inaitwa bet, inaitwa tet, inaitwa het. Hili ndio neno inaitwa tafsiri yake tumaini, trust katika lugha ya Kiingereza. Lina herufi hizo tatu. Sasa naomba usikize kabla sijaeleza ni nini. Lugha ya Kiebrania asili yake sio fonolojia. Fonolojia kwa mfano, unaona hapo tumeandika nitakwenda nikimtumaini Yesu. Hizo ni lugha za Western, za Magharibi, Kibantu hiki na zingine hizo. Lugha zake ni fonolojia, unavyotamka ndio wakatamka hizo. Kiebrania, asili ya lugha ya Kiebrania ni pictography, ni lugha ya picha. Naomba unisikize vizuri. Miaka ilivyoenda ikawa tedious, wakachoka kuchora picha. Ilikuwa ni picha tu wanachora, alafu ukisoma tu hivi unapata ujumbe, hakuna maneno. Leo waliobaki hivyo Sumerians kwenye miaka 3500 kabla ya Kristo, leo mpaka sasa lugha yao iko hivyo, ni Chinese language, China, na ni Japanese, Korea. Bado lugha zao ni za picha, wanachora tu hivi. Bahati nzuri nimefundishwa na Mjapani mmoja kwenye mechanical physics form 5, alikuwa anaitwa Yamada Masaru, lakini akiliandika ile neno na tafsiri yake, mkulima wa shamba kubwa, nachora tu hivi, alafu ni wanakueleza hii picha yake ni nini. Nakumbuka mpaka leo. Kwa hiyo angalau hao ndio wamebaki na lugha ya picha. Basi sasa Waebrania miaka ilivyoenda wakabadilisha, wakakuja wakaweka herufi, lakini naomba usikize vizuri, hizo herufi zina umbo lile lile za picha za kwanza. Walichoboresha, wameboresha tu muonekano. Basi hata hizi ninazosema hizi irabu A, E, I, O, U wamekuja kuweka baadaye, maana Waebrania wakati miaka ilivyoenda walishindwa kusoma. Lugha ya Kiebrania ilikuwa ni consonant tupu, consonant tupu. Kama ungesema nitakwenda ingekuwa ni N T K W N D, halafu usome nitakwenda. Sasa ikaleta shida baadaye, wakaona wanashindwa kusoma hawa vijana wa Kiebrania, ndio ikabidi waweke ile system ya E, A, E, I, O, U kuwarahisishia kutamka. Kwa hiyo hii ndio maana wakati fulani unakuta tu wameandika tu namna hii, lakini unajua ni nini hiyo, unajua siku zote kanuni ni kitu gani. Kwa hiyo inatamkaje hiyo? Hata ukisoma neno Yawe, wameweka tu maneno kusaidia kusoma, lakini kwa ni herufi tatu peke yake. Herufi tatu peke yake jina la Bwana ambao tunaita Yehova. Sasa hapa neno batak, hilo neno batak ndio ambalo linatumika tumaini ama trust, na ndio kwenye Agano la Kale. Herufi yake ya kwanza ndio inaitwa bet. Naomba hiyo njoo hapa rafiki, ndio hii hapa. Sogea kule kwa sababu Ibrania anaandika kutoka kulia kwenda kushoto. Wewe simama. Hiyo ndio simamishe hivi. Hiyo ndio inaitwa bet. Na sasa naomba usikilize hiyo bet hiyo. Hii bet unayoiona, kila herufi katika lugha ya Kiebrania imesimama kwenye mchoro wa awali, na kila mchoro una maana yake. Inabidi nikupitishe hapa uione hiyo bet hiyo hapa. Mwebrania akiona hiyo bet, hii ndio inaitwa bet hiyo, ambayo sisi tunaita B. Ukiandika B, book, baba, B ndio hii yenyewe. Ukiweka dot inakuwa B, usipoweka dot inakuwa V. Sasa hii inaitwa bet. Sasa hiyo beti Mwebrania akiiona, unaiona namna hiyo, ina maana zifuatazo nne. Ya kwanza, hema. Ndio maana unaona huu ni mlango, anaingia kwenye. Sasa mbona umekaa kimya? Ha? Kwani hamuoni jamani? Huyu ni mlango, anaingia kwenye hema. Beti inamaanisha hema. Maana ya pili inamaanisha home, nyumba.
Kwa hivyo hema ama nyumba, na kwa sababu ya hema ama nyumba, nani wanakaa kwenye hema? Familia. Bed inamaanisha family. Nisikilize vizuri. Hema, a tent, a home, nyumba, a family, familia. Na kama ni familia wameingia, basi wanamaanisha nini? Wanamaanisha pumziko, rest. Na hii yote inamaanisha nini? Kwa kuwa umeingia ndani ya hema, umepata ulinzi. Ulinzi kutoka yaliyoko nje. Kwa hiyo unaingia ndani. Mpaka leo tunajenga nyumba kwa sababu ya ulinzi. Kwa hiyo unaingia ndani ya nyumba unapata ulinzi. Ukiingia ndani ya nyumba unapata usalama, security, pamoja na hii ambayo tunasema ni security and safety. Usalama, safety, security, ulinzi. Na hivyo wanatazamiwa wanafamilia ndani wapate usalama, wapate ulinzi. Na kwa kuwa wameingia hapo, wanapata kitu kinaitwa pumziko, rest. Na hii ndio inaleta maana ya trust. Angalia vizuri, inaanza na herufi ya kwanza moja kwa moja. Hii ni kusema hivi, katika familia Mungu anapoweka hii ni kusema hivi, anatazamiwa kwenye familia wapate ulinzi, kwenye familia wapate usalama, kwenye familia wapate pumziko, wapate tumaini. Ndio maana kwenye familia wanatazamiwa hayo yote manne wapate nayo: safety, usalama; security, ulinzi; rest, pumziko, pamoja na trust, kwa maana ya tumaini. Kwa hiyo wanafamilia wanapaswa wanaoaminiana, sio kisahau hela imetoweka, yani kana kwamba kuna kaa na wenzi hapo nyumbani. Lakini kwenye familia ambako mambo yote yanapoharibikia kule nje, kazini, kokote, wanatazamia mwanafamilia akifika nyumbani anapata rest, anapata usalama. Hii ndicho mpango uliopo pale. Kwa hiyo ndio hii bet. Na ngoja uone, hii ndio herufi ya kwanza kabisa katika neno la kwanza kabisa katika Mwanzo 1 na sura ya kwanza. Hiyo Mwanzo 1 na aya ya kwanza. Hili ndio neno Mwanzo. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hilo neno hapo mwanzo Waingereza sema in the beginning. Unaweza usilielewe, lakini Ibrania inasema hivi, Bereshit bara Elohim. Bereshit ndio hilo neno la kwanza kabisa, bet linaloanza. Hii ni kusemaje? Katika mwanzo wa uumbaji wa Bwana, ndani ya akili yake alikuwa anaenda kuumba familia from the first verse. Naomba nisikize vizuri, tangu fungu la kwanza la uumbaji linakwenda kusonda kidole mbele, Mungu anakwenda kuweka familia, to extend his family on this planet earth. Kwa hiyo anaanza na bet, Bereshit bara Elohim, na hapa ndio ya kwanza kabisa, herufi ya kwanza kwenye Biblia ulio nayo. Ukifungua tu Mwanzo 1, herufi ya kwanza ni bet, na inatangaza usalama. Anaenda kuumba sehemu yenye usalama, anaenda kuumba eneo la familia, anaenda kuweka sehemu ya pumziko iliyo na trust, iliyo na tumaini. Na hii ndio unaiona inaanza namna ile. Kwa hivyo ina maana Mungu anafanya hivyo, na ndio maana ukiingia, anapomaliza uumbaji anamalizia na rest, Shabash. Sabato maana yake ni pumziko. Ameanza herufi ya kwanza na bet, anakuja kuikamilisha na Shabath, pumziko. Tangu mwanzo Mungu alikuwa anaenda kuumba eneo lililo salama, lililo na ulinzi, familia yake wanaotumaini. Herufi ya pili ndio hii inaitwa tet. Kwa sababu inabidi niangalie hiyo neno uweze kujua vizuri. Hiyo ni pictography, lugha ya Kiebrania ni ya picha. Kama ambavyo ukienda chooni amechora tu mwanamke alafu amevaa sketi, hakuna maelezo, ila unajua hapa ni wanawake. Kama ni suruali hakuna maelezo, unajua ni hivyo. Alama barabarani hivyo hivyo. Ndio ilikuwa lugha ya zamani, pictography. Sio hii phonology ambayo tunazungumza Kibantu, zungumza lugha ya Kiingereza, Kifaransa, Jerumani, hizo zote lugha za phonologia. Lakini Hebrew in origin ni pictography. Na kila herufi imebeba maana ya mchoro waliokuwa nayo kwanza. Hili ndio inaitwa tet. Ukiangalia hivyo unaweza usielewe, lakini hili teti ni kama una mtoto mchanga alafu umemwrap, umemfunika na nini? Unafunika mtoto? Eh? Baby shawl. So wrapping.
Wrapping ya WRA. Kwa hiyo unamkava, unamfunika, inabaki tu uso kwa ajili ya hewa. Ndio picha original ya Hebrew. Hilo neno teti hilo, na linamaanisha nini? Linamaanisha tofautisha mazingira ya nje na ya ndani. Hilo neno tet. Kwa hiyo inaonyesha kutrust hapa, unaingia ukiwa ndani, unapata ulinzi, unapata usalama, unakuwa mwanafamilia, unapata tumaini. Lakini hili neno la pili linamaanisha hivi, unaingiaje kule? Umejitofautisha na mazingira yale mengine kwa sababu ipi? Naomba usikilize vizuri. Mara nyingi tunaposoma ile Zaburi 34 ile mstari wa 8 ya kwamba onjeni muone ya kwamba Bwana ni nani? Mwema. Lile neno onja, test and see, God is good. Lile neno good, herufi yake ya kwanza ni hii tet, ambayo ni tovu. Siku zote ukiona hiyo tet iko pale, ukisema Bwana ni mwema, unazungumzia tovu. God is good. Nimeanza na hii. Maana yake ni ule utofauti umekunjwa, umezungushiwa ili mazingira ya nje ya baridi yasiingie kwenye mazingira ya ndani kwa mtoto. Na kwa sababu hiyo umetofautisha kwa kuonja ladha ya hali ya hewa ya nje, na hivyo unaitofautisha, unatengeneza utofauti. Hii ina maana you do it by distinguishing, unaleta tofauti. Na ndio lugha ambayo anazungumza kwenye Isaya 45, 46 mstari wa 5, mtanifananisha na nani nipate kufanana naye? Mtanisawazisha na nani? Mimi ni kuna mwingine. Onjeni muone. Maana yake huwezi ukamlinganisha Mungu na mazingira mengine yoyote. Hakuna miungu mingine yoyote, hakuna maana penye usalama wala wema. Maana yake hakuna chochote kule, yeye ni mwema. Na ndio maana unaona tet kwamba tumeona uzuri wa Bwana. Kwa hiyo tunaacha ushirikina, tunaacha habari za wizi, tunaacha habari za rushwa, tunaacha habari ya ufisadi, kwa sababu tumejua Mungu ni mwema, ametuzingira na sisi ni mashahidi, tumemuonja yeye tukawa na hakika ya ladha yake. Hii ndio maana ya tet. Kwa hiyo iko ni ya pili, iko hapa bet, alafu tet. Ya tatu njoo hapa, ndio hii imekaa, ukiona kama kigoda, sio kigoda, inaitwa het. Unaitamkia kwenye parato, kama unakwaruza kule kwenye koo, sio kwa ulimi wala kwa ndimi, inatamkiwa kwenye koo, het. Hii hapa inawakilisha kuta, a wall or a fence, uzio. Sasa tofauti ya hii na hii hapa, hii angalia vizuri, unatofautishwa, unawekewa uzio, umeingia ndani ya nyumba, kwenye familia. Hapa umeona mwenyewe uzuri wake, halafu Mungu anaweka fensi, anahakikisha huwezi shughulikiwa, labda tu utoke ndani ya fensi. Na hii ndio lugha ambayo utaiangalia kwenye Kutoka 33 aya 16, watu wako wakatengwe na mataifa yote. Utaiona kwenye kile kitabu cha Wafalme ya Kwanza sura ya 8 aya 53, wakati Sulemani anaweka wakfu watu waliotengwa na mataifa mengine yote, kama mataifa yote ni ya kwake. Wazo la kutengwa maana yake watu wa Mungu ni tofauti na wengine. Ndio unaona Yesu akiomba siku ile ya usiku aliokamata wakauawa, kwenye Yohana sura ile ya 17 aya 14 hadi 16, nimewapa neno lako, ulimwengu ukawachukia, maana wao sio ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Kwa hiyo neno limewatenga, limewawekea fensi, limewekea uzio, neno wamelishika na ulimwengu ukawachukia. Maana yake ni kwamba ameweka ulinzi wa neno lake. Hii maneno haya ndio yanayotafsiriwa kama trust, tumaini. Kwa hiyo nini maana ya tumaini? Ni kwamba watu wanakwenda kwa Bwana. Wanapoingia ndani ya Bwana wanapata usalama, wanapata ulinzi, wanapata. Ndio ile lugha ya Mathayo 11 aya 28, njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. You shall find rest. Anakuletea hoja la agano la kale. Wanalipataje ile? Ni lugha ya trust, lugha ya kutumaini kwamba njoeni basi. Kwa nini mnafanya vile? Mumekutana teti, yeye ni mwema. Onjeni muone Bwana ni mwema. Ni mwema kiasi gani? Atawatofautisha na ulimwengu. Joto lake tofauti na la dunia. Ndio maana alisema amani yangu nawapa ni wapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. You shall find total peace, absolute peace ya ambayo huwezi kuipata popote. Kwa hiyo ni nini? Anatuwekea fence kwa sababu ya neno.
Sisi sio ulimwengu kwa sababu ya neno. Mtu akisema tuko duniani lazima tufanane nao, hajui huyo, kwa sababu Yesu sio ulimwengu na wanaomwamini nao sio wa nini. Kwa hiyo nini maana ya trust? Pale ninapochukua hatua nasema tumaini langu latoka kwake, maana yake ninafahamu hakuna mara popote penye ulinzi, penye usalama, familia ya kweli kama ya Mungu mwenyewe. Yesu aliwahi kusema ya kwamba ikiwa mtu amefukuzwa mahala popote, anasema nitakupatia familia, nitakupatia kaka, nitakupatia dada. Na ukweli ni huu, hakuna familia kubwa na ya pekee kama hii. Ndugu zetu wa damu kama hawatamjua Yesu, siku Yesu akija hatutaonana nao tena. Familia wacha Mungu tutaishi pamoja, hata kifo kikija tutapumzika kwa kitambo tu. Siku Yesu akija tutainuka na tutaishi milele. Saa hiyo atafuta kila machozi na huzuni. Hatutasema kwa nini fulani amebaki na alikuwa fulani wa muhimu kwangu. Mungu ameahidi asiyempenda Bwana hawezi kuwa sehemu ya maisha yetu. Ndio maana nafasi ingalipo ya kuwatia moyo ndugu zetu na marafiki zetu, kwa sababu ikiwa hatutamkubali Ukristo, siku Yesu akija ndio itakuwa mwisho wa kuonana nao, kwa sababu tulikula nao meza moja, tulishughulika nao mambo ya familia pale nyumbani, lakini kama hatuwezi kuwa waaminifu haitakuwa hivyo siku Yesu akija. Hakuna familia inayofikia familia ya wacha Mungu kwa sababu ya bet. Na tunapoingia pale tunajisikia usalama. Kanisa linapokuwa kanisa ambalo linajua sisi ni familia, maana yeye ni kichwa na sisi ni nyumba yake, ni kanisa lake, ni familia. Ikiwa watu watafahamu hivyo, ni mahali pa usalama, mahali pa ulinzi, mahali pa security, mahali pa amani na ni mahali pa tumaini. Lakini inaanzia kwenye familia nyumbani. Wazo la Bwana siku zote linatuanzia kwenye familia, na hapo sisi tunabaki na yeye hata kama iweje, kwa sababu Bwana ni mwema na ladha yake haitalingana na kwingine kokote. Kwa hiyo maumivu ya ugonjwa, maumivu ya kukosa chakula hayawezi kupindua hii tovu teti kwamba Bwana ni mwema, ni mwema kweli kweli. Tutamfananisha Mungu na nani? Kwa hiyo tutabaki hapa hata kama yote yatatokea. Ndio kisa Ayubu akasema sisi hatuwezi kupata mema tu tusipate mabaya. Alafu Ayubu akasema hata ngozi yangu ikiharibika kiasi gani, ni na Bwana, kwa sababu anajua yeye ni mwema kuliko yanayoleta maumivu katika mwili wake. Bado Mungu ni mwema wakati hali ni mbaya ya kimwili. Bado yeye ni mwema wakati uchumi ni wa ovyo. Bado yeye ni mwema wakati kazini kuna mabaya yanayofanyika. Bado Mungu wako ni mwema. Na alafu pia hapa ameweka uzio, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hili ndio tumaini ambalo mwaka huu kanisa limeitwa. Sio ngonjera hilo neno, nitakwenda nikimtumaini. Sio ngonjera, sio kibwagizo. Ni jambo ambalo ukisema chukua vyote niachie Yesu, unamaanisha nini? Trust. Magari mengi wanaandika in God we trust, lakini hawajui maana yake. Na mimi ninakiri kabisa ni baada ya thimu hii iliyonifanya nisome ina nini maana yake, ndipo nikajua nini maana ya tumaini. Daudi aliipitia tumaini hilo. Sasa anasema, enyi watu wote mtumainini siku zote, kwa maana wokovu watoka kwake na tumaini letu latoka kwake. Jioni hii soma tu hii aya ya mwisho, Zekaria 9 na ile aya 12. Asanteni watu wa Mungu mnapoenda kuketi. Zekaria 9 na ile aya ya 12. Hebu soma hapo. Soma Zekaria 9 aya 12.
Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini.
Irudieni ngome, wafungwa wa tumaini.
Hata hivi leo nasema ya kwamba
Fanya nini?
nitakurudishia maradufu.
Irudieni ngome, wafungwa wa tumaini. Prisoners of hope, prisoners of trust. Ndio maana hayawezi kututoa kwenye ile ngome aina yoyote ya changamoto, kwa sababu kwake tu salama. Tunapoimba wimbo namba 69, cha kutumaini sina, cha kutumaini sina. Unapotafakari yale maneno kwamba hivi sina cha kutumaini, ninaweza nikatumaini familia zaidi kuliko yeye, nikatumaini uchumi wangu zaidi kuliko yeye, Nikatumaini uzao wangu uko zaidi kuliko yeye. Nikatumaini chochote. Biblia inasema enyi watu mtumaini Mungu siku zote. Unaposimama jioni hii ya leo, cha kutumaini sina. Praise team, kiongozi wa nyimbo, hebu tuimbe tena ule wimbo cha kutumaini sina. Na jioni hii ya leo uko wito mbele yetu. Uko wito mbele yetu. Wito wa kutoa maisha yetu kwa Mungu, hata kama yanayobeba maisha ya sasa yanatoweka. Na ukiimba wimbo huu ukisikia kutembea mbele, njoo tu mbele. Praise team, cha kutumaini sina. Kwamba natoa maisha yangu, Mungu nisaidie, hata kama yanayobeba uzima wa sasa yanatishiwa, lakini sitakuwa na kingine, nitabaki na wewe. Utatembea hapa. Na Mchungaji Tirimanyo ataomba kwa ajili yetu. Kuna mahala uliwahi kuona giza, uliwahi kuona Mungu kama hajibu, uliona kama Mungu amekaa kimya, kumbe alitaka useme na nafsi, maana Mungu habadiliki. Na jioni hii unasema, Mungu, nimesikia, nimeelewa, Roho wako amenifundisha, nitakutumaini siku zote. Utatembea pia uje hapa. Tumaini linamkumbatia Mungu.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Baba yetu, Mfalme wa mbinguni, Mtumishi wako umemtumia ili kunena nasi Mungu wetu. Wewe hubadiliki Mungu wetu. Yale maombi ambayo tunaona kwamba umechelewa, kumbe hujachelewa kutujibu Mungu wetu. Tusaidie kuendelea kukutumaini tu Mungu wetu katika maisha haya, maana wewe hubadiliki Mungu wetu. Tunapopitia shida mbalimbali Mungu wetu, na wewe tunaona kwamba hujafanya chochote, tusaidie kukaa katika tumaini Mungu wetu, maana wewe hubadiliki Mungu wetu. Wewe Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele Mungu wetu. Baba, tusaidie katika maisha haya kudumu katika tumaini. Ondoa kukata tamaa kwa sababu ya mawimbi mbalimbali yanayotukuta tunaposafiri kuja kwako juu mbinguni. Tutembee tu katika tumaini Mungu wetu hadi Yesu utakapokuwa umerudi mara ya pili. Unapotujaza tumaini lako Mungu wetu, tupatie na amani yako na furaha yako Mungu wetu. Tupatie ushindi wa kumshinda shetani katika ulimwengu huu Mungu wetu. Tusaidie kumseta seta chini ya miguu yetu, asituondoe kwenye tumaini Mungu wetu. Kama wewe Yesu ulivyomseta seta chini ya miguu yako pale msalabani, na sisi tupatie ushindi huo Mungu wetu. Asante Yesu. Tunakuahidi hata shetani akiunguruma kama simba, hautatetemeka, tadumu katika tumaini. Katika jina lako Yesu tumeomba. Amina. Amina.
Basi nipende kuwashukuru Pastor Semba kwa ujumbe mahususi aliyouleta jioni ya leo. Jambo moja ambalo nimelipata ni kwamba niache kunyonya kama mtoto mdogo, nikome. Wakati mwingine hata tunaambizana koma kama ulivyokoma kunyonya titi la mama yako. Yaani mtu akifikia hapo kwamba uache usahau kabisa. Mungu natusaidie tuweze kumtumaini yeye peke yake, atukinge tuwe ndani yake. Tunakwenda kupata wimbo kabla hatujatawanyika. Kuna wimbo kwaya ya Chato Central SDA Church inakuja na wimbo, lakini kabla wanapokuja na wimbo nitoe matangazo machache. Kesho kama nilivyosema hapo awali, kanisa la Kilakala litakuwa zamu kwa programu zote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa nawasihi tuweze kuwepo mapema, wale wote waliopangwa kwenye programu waweze kuwepo ili kusudi programu zetu ziende vizuri kama zilivyokwenda leo. Kanisa la Kilakala kesho itakuwa zamu. Kanisa la Visole ni washukuru sana, tumeshirikiana pamoja nasi kanisa la Visole.
Nimewekwa duniani kwa kusudi na Mungu wangu kuangaza nuru yake kwa mataifa yote, kuonyesha tumaini la pekee vizazi vyote. Ndiye Yesu tumaini la pekee milele. Nitakwenda na Yesu nikimtumaini tu, imani yangu kwake haitayumbishwa, hata giza litande, nuru ya Bwana kamwe mimi sitaificha, nimechagua kwenda. Mungu akiwa Sitaogopa, naitika wito wake kwa furaha naenda, nayaweza mambo yote kwake anitiaye nguvu. Nitaishi kwa kusudi lake Mungu pekee. Nitakwenda na Yesu nikimtumaini tu, imani yangu kwake haitayumbishwa, hata giza litande, nuru ya Bwana kamwe mimi sitaificha. Nimechagua kwenda, mimi sitaificha. Nimechagua kwenda. Nimewekwa duniani kwa kusudi na Mungu wangu, kuangaza nuru yake kwa mataifa yote, kuonyesha tumaini la pekee vizazi vyote. Ndiye Yesu tumaini la pekee milele. Nitakwenda na Yesu nikimtumaini tu, imani yangu kwake haitayumbishwa, hata giza litande, nuru ya Bwana kamwe mimi sitaificha. Nimechagua kwenda. Mungu akiwa upande wetu, mimi sitaogopa, naitika wito wake kwa furaha naenda, nayaweza mambo yote kwake anitiaye nguvu. Nitaishi kwa kusudi.